Hapana, tulia. Akasema chunga sana usisikie pussyfat. Wewe ukasema hiyo haiwezi. Akasema naimis. Sikiza, alisema naimis. Wewe ukamwambiaje me too, kumaanisha anagongaga huyu boy. Umeget? Akasema igotee manzengu mimbwekse. Imegoteka. Sikiza.
Mi siwezi piga dem, sifanyangi hivyo. Acha tu nikuache. Uende umove on na huo wasee. Nani umesema ni Rogers na Figo na Maxi? Chagua watatu.
Maxi, si hata umesikia vizuri, si amekushow Maxi ni alikuwa anabonga story kuhusu mdemzo wake.
Chagua hao watatu. Kwa hao watatu chagua mmoja.
Hey, are you looking forward to adding some extra coin to your pocket by trading cryptocurrencies? We are actually here with the crypto expert Joseph Mutati. Now guys, you can be able to start by downloading Flitter wallet from your App Store or Play Store by using the link that is pinned here in the comment section, or you can simply DM Joseph Mutati, or you can DM my account Thee Pluto on Instagram, or also contact this number for more details and even training. Yes. Hemlu.
He kolo.
Unajua tunakuwa na misamiati zingine. Mlu. Mlu.
Mzuri.
Mzweri.
Ni
Yaani acha nikwambie sasa, ukiona dem mali safi unasema
baini.
baini. Ni kabaini.
Ni kabaini.
Nikabaini.
Kabaini ni kadem kadogo kamali safi.
Oh, kama kangu.
Alafu kikubwa kimali safi ni kibaini. Alafu average ni baini.
Lakini sasa hii ingine wasi ni robaini.
Unaget? Haya, sasa unajua uhuru wengine ni robaini. Sasa unajua tunawafunza msamiati. Sasa mzweri.
Mzuri.
Mzweri, hebu tumia mzweri katika sentensi.
Mzuri wa huyu uko na
Unajua mzweri ni jina fulani huwezi jua kutumia kwa sentensi unless tuseme uko kwa situation udem alikuwa akupea mali alafu akose kukupea. Sasa unatupea story the following day. Sasa sisi tunakuwa zile za ni mzweri, ni mzweri, ni mlu.
Walai ni mzuri, ni mru.
Anyway, vepe vepe.
Vepe vepe.
Kola kola.
Kwela kwela.
Nafaa kusema nini? Kwela kwela.
Kola kola, kweza kweza.
Kweza kweza.
Yes, watu wangu wa power, again is your boy Thee Pluto ndani ya Thee Pluto Show. Come inside bro. Yes, na watu wameniambia niache kusema is your boy. Nimeambiwa pale niseme is your father. Is your father. Yes, Baba Zoe ndani ya Thee Pluto Show, na hapa tuko na kapo ingine hatari sana. Bado tuko upande wa Mwihoko. Hii ni church gani?
Redeemed.
Redeemed, eh?
Yep.
Karibu na Redeemed Church of the Lord. Hallelujah. Yes. So bro, ebu unajua hapa kuna kajua kingine, songa tu hivi. So bro, unaitwa nani?
Naitwa J. Yeah.
J, unaitwa nani mami?
Naitwa Kate.
Kit. So this is Kit and J. J, uko na miaka ngapi?
Niko 23.
23 years, eh?
Yeah.
Unachapanga hustle gani?
Mi ni msee wa bike.
Nduthi.
Yeah, nduthi guy.
Nice. Na unafanyanga nini?
Kwa hustle tu.
Kwa hustle, like uko shule ama
Ndio nimemaliza tu shule.
umemaliza form 4 juzi?
Na
Kampo. Kole.
college.
Okay, ulikuwa unafanya nini?
Kufanya catering.
Catering. So wewe ni mpishi hatari.
Very.
Umepata job?
Bado.
Na sasa advertise, sema unataka kazi ama ni aje bro, eh?
Sema
Ambia watu unataka kazi, umefanya catering, kama unahitaji caterer kwako ama unahitaji caterer kwa job yako, unajua caterers wako in different degrees, eh? So mtu akitaka kukupea job na ako pale hivyo atakufikiaje? Ama mpigie boyfriend?
Aweza nipigia tu mimi personally.
Uko na shida aki?
In terms of jobs mi sina shida.
Okay.
Apate kazi.
Haya, najua pia anaweza pigiwa na msee mwingine kwa ile nia ingine.
Hiyo ni ndo hii ni noma sasa huko noma.
So unaonaje apeane namba?
Apeane namba.
Unaweza patikana kwa 0745843482.
Yes, manze uko na yako, oh, yako ni ya wasi wa hapa.
Mi yangu mi niko fiti.
Oh, sawa eh. Yako si ile ya tunafanyia advert. Uko fiti bro?
Mi niko fiti.
So umedate for how long now mama?
9 months.
9 months eh? So ungekuwa uli nini hiyo time? Saizi ungekuwa na mjunior.
Kweli.
Huh? Mambo iko aje?
Mambo imekuwa fiti all the way. Siwezi complain by the way mimi. Amekuwa mtrue. Unless I change kutoka leo.
Mwambie, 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 unajua si yako hapa.
Sasa
Mwongeleshe, mwambie amekuwa mtu, mwambie si yako hapa.
Umekuwa mtrue by the way sana kwangu. Kitu inaweza change labda ni kutoka leo, labda venye tuko sasa tunapatana ama tunaongeleshana, kubond nini nini, unaona? But ni msee mfiti. Nilimjua through hapa na pale, tulikuwa tunaweza futa, alikuwa anakam coach game.
Unaona kama hata, oh, unapenda game.
Hata mimi nacheza.
Alikuwa anakam coach, hata yeye ni mchezaji lakini si mchezaji.
Oh, wewe ni mchezaji.
Lakini
Oh, wewe ni player. Okay.
Player.
si mchezaji wa hizi vitu zingine, mchezaji wa kutumia miguu.
Dimba.
Okay.
Lakini mi nilio hang boots. Mi sasa napiga tu hustle yangu polite.
Now, sweet message to your to meet husband, to your boyfriend.
Sweet message to my boyfriend. Nampenda sana.
Mwambie kitu. Ni yeye unaambia. Mwambie.
Nakupenda sana. Eh.
Mwambie maneno mzuri bana.
Nataka kusema
Talk to him. Talk to him, eh? I feel poa mazee.
like ever since to meet by the way, it's been fine, it's been okay. I've been loving it and I thank God kumeet msee kaa yeye, so I love you.
Amekuwa mpoa.
Sana.
How was the 9 months according to you?
Of course, hakunaga ile street mzuri, but yes, it's been okay. Hurdles.
Mshaingia into maybe physical violence?
Na
Hajai kuwekelea bari hivi kumemkasirisha?
no, hapana.
So ni msee ametulia ako sawa, ako composed, eh?
Yako fine.
So do you think he's going to pass loyalty test?
Hakuna kitu amedo ime raise eyebrows, so unless muiweke kwa light leo, but haijai kuwa, sijai kuwa na doubts.
So bro, unaona kama mama anaweza pita loyalty test?
Juu sijaipata na issue yoyote by the way. Niko kitu 98% hapo tuseme.
Uogopi akaweza cheat ama ukaweza shika uchekelewe na wasee wengine wa nduthi ukirudi job?
Wasee wa nduthi tushazoea. Wanapenda fun by the way. Itakuwa bado ni fun kwao wakicheka.
Ukiweza acha itakuwa ni fun kwa.
Itakuwa ni fun kwao. Juu pia si unaona ni kitu safi, mali best. Mali best inatakikana huku nje. Lakini si ati ni ya kila mtu.
So wewe una cheat.
Zimi cheat.
Wewe una cheat.
No. Mm-mm.
Ah, nisaidie hizo simu. Ah, simu yako ni gani bro?
Simu yangu ni ya white.
Hii eh? Tupatie mama. Na shika mama. So tuanzie na boy child eh?
Eh?
Hii si ni ya boy.
Eh.
As tuanzie na boy. Ah. Tuanzie na boy child tuone niweke.
Sisi tuone.
Haya, twende tuanzie na messages za kawaida. Kuna msume save my PYT, huyo ni nani?
Ni yeye.
Huyu. Haya, M-Pesa, Telcom, Ijaze, Saf Balance, Super Deal, kwa jahazi. Na mbona umefikiria ndo useme ni yeye?
Hivyo tu.
PYT inamaanisha nini?
My pretty young thing.
Hey.
Well, okay, my pretty young thing. Okay. So huyo ni yeye. Haya. Cha tuende wapi nini yako WhatsApp? Nataka WhatsApp. Haya, boys anatumia GB WhatsApp. Haya. Hapa hivi kwa WhatsApp kuna chat yenye iko archived. My PYT bado iko archived eh. Chat za kawaida kuna my Kate. My Kate ni nani? Eh?
Huyu mwenye amesimama kando yako.
Eh.
So unajua sasa PYT na my Kate uko na namba ngapi? Mbili.
We.
Uko na namba ngapi?
Oh, hiyo tu moja.
Uko na namba moja.
Mm.
So unajua bro, namba haiwezi jisave mara mbili WhatsApp.
Sasa sijui ilijisave hapo kimiraculous way ama
Ai.
So nini sasa haiwezi jisave mara mbili. My Kate ni nani? Wewe ndio Kate. Na ninakuona hapa actually chat yako ndio ya kwanza. Lakini kuna chat moja archived. Moja tu, si mbili. Moja tu. My PYT.
sina maoni.
Si bro, utuambie huyu my PYT ni nani? Haya. Mjongea na mam bado babe, akasema bado. Ukamwambia ama still simu iko off. Dan alikuwa ananishow mzee alikaa mwana huko akiwa mlevi. Alinishow hivyo pia, ukamwambia Hana haraka ya kuiwasha watu wa host. Aha. Mnataka tuende shoot, I guess utabeba pair of some clothes. Huh. Huyu hadi mnapanga shoot. Na huyu si huyu bro. Si hata ungekuwa umeificha na hapa. Sasa umeiarchive. Kitu ya kwanza kushika unaona kwanza ni ile ina archive, si ile ya kuficha. Like unaona tu kuna archived one. Si ile inaficha pale hivyo juu. Hii ni WhatsApp. Ni GB but haifichi venye archived zificha. So bro, huyu ni nani?
Ni beshte tu.
Beshte yako kiaje? Na hii shoot yenye mnaenda ni ya kufanya nini?
Shoot tu ya kawaida tu.
Na mbona ulikuwa unadanganyana kwa text messages huyu my PYT ni huyu?
Siseme.
Umeoa? Umeoa?
Ndo tulikuwa tunapanga. Ndo tulikuwa tunapanga.
Na nani? Uko sure ni couple? Bro, uko na bibi?
Zii.
Huyu ni nani my PYT?
Si ni beshte tu.
Beshte kiaje? Huyu ni bibi yako.
Zii, si bibi yangu.
Mse, dem hadi mnaongelelea stori za wazae kufika home nini na vitu kama hizo. Huyu ni mse close hadi na familia yako. Na umeacha I love you, I love you tu na umeacha umetoka kutuambia umetoka kutudanganya ati ni huyu na si huyu. Huyu umemsave my kid.
Siseme ni nani, guy.
Acha kuniangalia hivyo bro. Eh? Eh, si useme tu ni nani.
Siseme ni nani, guy.
Ni client.
Client anaitwa I love you.
Haya sawa, ni client. Huyu client ulikuwa unamwambiaje? Just know I got your back, sweetie. I love you and I'll pray that and I love you and I'll play the dad's role too. If you can't sleep hungry when I'm there, no, you'll never lack what dad can give you. I can. We helping each other to come out of the loop in this life and we will definitely. Even though ulikuwa unamwambia akasema we will baby, I'm happy we got back. Wewe ukamwambia I'm happy too, thanks hand for everything, thanks too. Ukamuuliza so nowadays Z anakaa peke yake babe? Ukamwambia eh, but hata hakaangi. So ndo wakwambia I'm happy we got back.
Hebu niambie hizo ni text za lini?
Before that ulikuwa umemwambia hizi ni text za jana.
Bro, jana tu.
Mi si cheat.
Ulitoka kuambia my poet, mi najua that thing doesn't give all of your inner peace and you feel so bad hata kama ni dad au kuwa na wabo cause moms are very important, but women at times we feel like it's a burden and isn't that. I'll give you a different life, I promise you, during this day very special and important to you, princess.
Hai.
I'll make you to be the happiest woman on earth. I wanna be there as a husband, a responsible dad, a mom out of there and a friend to you.
Ebu.
Just be with me and you'll see all these one day will be someone's favorite and an example to others who always want to live like us. Hivyo ndo ulikuwa unamwambia. Ndio maana nauliza bro, ulikuwa na bibi mkaachana na mmerudiana.
Zii, sina bibi.
Na hii husband, wife, nini, you will be a great father.
Na hii mambo ya husband wife na hizi vitu bro, kama uko na wife na uko na mtoi, kwa sababu hapo ukiongelea mambo ya dad, usikane mtoto wako na wife juu ya slick.
Okay.
Oh, acha niseme slick. Acha niseme udem. Udem, eh? Okay. Wewe hujui ako na dem.
Guy, ni sawa tu anyway. Sijui. We, yani 9 months.
Huyu si mtu.
Zime si mtu nini na naona hapa you'll be a great father, great dad.
Huyu si mtu.
Mtu wangu 9 months, yani inaenda tu kugo down the drain just like that. Unataka kuwa hadi hazi wake. Hizo ni text za jana, bro.
Ushaanza hadi kuniita bro.
Unataka kuitwa hao? Unataka kuitwa nani juu huyu msee unamuita hapa, unamwambia venye utakuwa great father, utakuwa sijui husband.
Eh?
Unataka nifikirie nini?
Nimewashow ni client. Sawa.
Client mgani anaambiwa I love you? Ama siku hizi ma client siku hizi rada?
Rada.
Hiyo story tunaweza ongea na yeye private.
Morning birthday girl, nakupenda.
Hakuna shida tunabonga.
May God add you more life and blessings. Come all your ways, days of your life. You mean a lot to me. Every day with you. Hey bro, na unapenda kuandika essays.
Wait.
Every day with you is one great celebration and I want you to be filled with beautiful moments. You make me go a little crazy. I love you. Sijui infinity and beyond. Buda, huyu dem ako na mtoi ya maana.
Ana mtoi.
Hmm?
Ana mtoi.
Na being a great dad inakujia wapi kwa dem hana mtoi?
For sure.
Ni mambo confidential.
Hmm?
Eh.
Mambo confidential.
Sasa huyu ni dem yako na nimekuuliza kama una cheat bro. Si umesema ucheat.
Sijui si cheat.
Hmm?
Mambo confidential to an extent unataka kuwa
Si
Hmm?
wewe ni mzae wa msee na huwezi ni show.
unakuwa hapo kama beshte, unakuwa hapo kama unamsupport tu yani, unaona.
Unamsupport, unamwambia I love you, you want to be a great husband.
Buda, yani bado hadi saa hizi bado unasema unataka kusema ucheat. Hmm?
Zi.
Mlikuwa umeachana na huyu dem mkarudiana?
Si ubonge bro.
Hmm? Mlikuwa umeachana na huyu dem, huyu my PYT mkarudiana? Unajua bro, mbona uitikie usanitiziwe na unajua tu chat hata hazijajificha ama kuarchive ulikuwa unafikiria ikiwa archived haiwezi, ikiwa archived haiwezi onekana. Hmm? Bro. Bro, huyu ni wife.
Mimi nitaongea naye personally.
Bro, tulia eh?
Mimi usiseme utabonga, usibonge
Huyu ni wife bro.
Mimi nitaongea na babe personally zi.
Huyu dem ni wife. Uko na wife.
Mimi nitaongea na babe, mimi nitaongea naye personally.
Usikane bro, angalia, angalia, angalia. Usikane wife.
Sawa?
Sikia bro.
Mimi nitaongea naye personally.
Usikane wife mbele ya kamera.
Cheki si hadi tuchukue hii yake pia tuangalie.
Tutaangalia lakini
Sahi tu.
mi nadai tu ni show kama
hatujamalizia yako.
Cheki sahi.
uko na wife tujue hii story sahi tuweke tu
Hmm?
Hebu shika msanitize yake.
vitu.
Msi hadi wanaongelelea story kama sikiza, babe ni color gani poa na wewe, nataka kubuy curtains.
Hakuna
Sawa? I like grey kama zile ziko home. What's your take, idea yako ni color gani ile utaona poa uniambie. Mzee hadi wanabuy curtains za keja.
hakuna nguvu ya kucheka.
Kwani huwezi saidiwa kununua kate na msee?
Eh? Bro, unakaa na wife live juu ya mama's hapa, huyu mama's second wife.
Si ana choose tu. Zi.
Wewe ni first born. Eh, bro unakaa na mama juu ya huyu. Hmm? So we 9 months umekuwa mkidate. Hujaijua ako na bibi huyu. Eh? Bro, mbona unaficha bibi kaa kamisi? Eh?
Mtu wangu si ubonge tu ukweli hii story tujue leo.
So ambia tu mama, ambia huyu demu kweli. Aende akijua ukweli juu. Hata hatujaingia deep. Hmm? Naona huyu ndo dem, picha zake amekutumia mob sana. Hmm? Amekutumia picha mob sana hapa hivi. Mi natafuta kaa kuna mahali amekutumia picha ya mtoi.
Jua hatuna mtoi na hana mtoi.
Hmm? Mnakaanisha?
Zi.
Basi mbona unamwambia ni sawa nakupenda, I wanna be with you by my side, nataka nikuonyeshe things I'll never be. Uboy, acha nikwambie venye iko. Bro, unapenda huyu dem ile design and this is very risky for a man. Being a man, the way God created us, eh? Tunafaa lakini si ati na advice kilo at test. Ki tuelewane hapo. Hizi context zisitumiwe fail kilo at test na advice bro. You are simping to a point that unaonyesha huyu dem like do you know it's very easy for this girl to cheat? Huyu dem wako your wife. Bro, ukishapatia dem hizi sifa zote, mi nakwambia ukweli kama Mori, ni ile ukishamwambia si imetosha. Every time unamwandikia hizi essays zote, yeye anakwambia aje? Ni sawa, I love you too. Wewe umetoka kuandika sentences kinde bro. Eh? Yeye anakwambia ni sawa, I love you too. Huoni hapo kuna hatari bro? Eh? Huyu dem anajua unampenda. Huyu dem hata anajua anaweza cheat na umsamehe tu. Juu wewe ndo uko huko, yeye yuko. Eh? Bro, unajua hii ni riski sana. Huyu ako wapi saa hizi bro?
Ako tu within.
Umefreeze, hutaki kubonga bro. Sasa umeitikia tu sanitize bro.
Ako tu within.
Eh? Huku.
Eh.
Na wewe unaishi wapi? Huku tu.
Naishi tu huko.
So okay, mkipatana kwani mnapatananga wapi?
Places ni mob.
Hmm?
Places ni mob.
Sana sana mnapatana wapi?
Sometimes maybe kwake ama maybe we go out somewhere.
So huyu dem hayuko kwake. Hmm?
Maybe sijaimpata kwake.
Ama hujaimpata kwake, in short tuseme hujaimpata.
Juu sasa maybe. Hacha niseme sijaimpata kwake. Juu kama hizo ndizo story.
Hai buda. Hizi tunaongelelea hadi chats. Hey, angalia. Huyu si ati mmeanzia kubonga saa hizi juu uko na chat kaa zote.
Imeanzia lini? Hebu niambie imeanza lini?
Ngoja. Uliambia huyu dem on November 28. Someone told me una feel vibaya kuniacha na unaogopa kusema and you have the fear that things won't work, ati nitakufanyia tu vitu nilikufanyia. I feel bad tu kwa vitu nilikufanyia and that's why I begged and prayed for forgiveness and a chance to show you the new me. I loved you and I love you so much cause I wished for a reunion, cause najua nitafanya uishi life poa and I'll be the best for you in due time cause I'm changed. I'm no longer that old guy who never cared. Hapa tulikuwa tunafaa kusanitize huyu na huyu. Unaget? We, nani da?
Nasema si ni client bro.
Juu sasa wewe huyu ndo client bro. Hey, yes, skiza, skiza, skiza.
Cheki, tuachie hapo man.
Aja bro, skiza.
Cheki,
Ukaendelea ukaambia huyu dem aje.
cheki, achia hapo bana.
I wasn't the best for you. Through that period you needed me. I'm sorry for involving a lot of people in our issue. Thought they'll help, but they all brought different opinions. Wakistand na either me or you and judging the other one in a wrong way. Wo, bra, bra. Yani bro, unachapa essays. Dem hata hakusoma. The following day, good morning. Hivyo tu ndo dem ali reply. Una get? Ai bro, una simp as a man mazi. Acha hapa tuongee man to man. Ude ukimwandikia unamuonyesha as a man when you confess your feelings so much bro, is now poisonous. Huh? Anakuandikianga essays hivyo. Wewe unaandikianga? Bro. Una cheat na unasema ucheat. Bro, mbona una cheat? Tutaangalia simu ya dem, lakini sasa umuelezee mbona una cheat na umuelezee unatakaje juu una cheat.
Si ndio, si tuangalie yake. Tuangalie yake kwanza.
Tutaangalia, najua unataka tuangalie kama yeye ako clean ama yuko, si tutaangalia.
Zii, niambie tu kama
Lakini wewe unataka aje bro?
Mi nitaongea naye personally in a private place.
mi hakuna shit tunabonga mseni, uniambie tu sahi kama unapanga kuwife msee mwingine unishow sahi.
Si unajua nakupenda.
Zii, kuniambia love is never enough mtu wangu.
Unataka nini ingine? Si unajua mahali tumetoka.
Love is never enough.
Hizo miezi 9 tumepushiana.
Hakuna tumetoka miezi 9 mtu wangu, miezi 9 ndio umewaste bro. Unaniambia nini na umebonga na mde mwingine hapo unamwambia unataka kuwa hazi wake?
Si pia wewe si unajua mimi ni kuweka fiti.
Boss.
Sasa unataka kwani unataka kuwa mademu wawili ama?
Yo, umewekwa fiti?
Ati nimekuwa fiti na ana cheat.
Si labda ni polygamous, nimtetee kidogo. Wewe ni polygamous. Si bro nakutetea, wewe ni polygamous. Acha tuone bro, unaita mademu wangapi babe? Kitu unaita mademu wangapi babe? Babe inatokea kwa my Kate ni huyu, inatokea kwa my PYT huyo. Tushuke chini, inatokea kwa Olivia. Oh, hiyo inatokea kwa baby girl. Tuangalie BEB. Lakini venye ameconfessia ule dem mwingine, bro, like unapenda ule dem vibaya. Unampenda like kabisa. Shika tu simu yako bro. Wewe uko na wife.
Sina wife.
Huyo ni bro, msiadi mna we nyinyi mnabaingi cuttings ama sufuria ama vijiko.
Eh?
Huyu unajua kuna mahali sasa inakuonyesha huyu msee huyu ni farm. Sasa huyu hata kama hayuko kwako saa hii, huyo ni mtu mshawana. Msee hadi unamuuliza mnaenda kubuy curtains, tunabuy grey ama tunabuy color gani bro? Mlikuwa mmeachana, mlirudiana November, kweli uongo?
Hatujarudiana.
Nimesoma chats nikipanda juu from the most recent to za huko hivyo juu kabisa. Sasa huko hivyo juu kabisa ndo unamsimp ukimwambia ati wewe uliambiwa anasikia vibaya juu alikuacha, juu uliachwa bro. Uliachwa na huyu. Uliachwa November. Hebu niwekee pattern. Let us know this fate right now. Na venye una confessia mama I love you. Hivi. Nguvu ya kudanganya bro inatoka wapi?
Mimi sidanganyi.
Nguvu ya kudanganya inatoka wapi?
Mimi nasema ukweli but
So unajua Peter Peace hapa, wewe umeshika huyu akiwa hawako na demu yake. Juu couple ni huyu na huyu. Huyu Una cheat on your wife na huyu.
So, Ni get.
Eh, una get?
Lakini ukiwauliza wana date.
Lakini sasa juu umepata hapa moja. So bro, acha tukuulize swali. Tungekupata na huyo dem mwingine si tunge sanitize nyinyi?
Sasa si unaona hamkutupata na yeye. Na kwa maana hamkutupata na yeye na hata hamwezi tupata na yeye. Juu si mtu ana exist.
Bro, sasa hizi unaweza sema hivyo juu mamako, hebu juu mamako hapa. Anyway. Sasa tuingie simu ya mama WhatsApp eh. Jeff bro ni nani?
Brother.
Oh. Atutoke hapo, Ben ni nani? Eh?
Beni yeye.
Huyu. Haya, Shemko.
Shemko ni beshte tu.
Boy ama dem?
Boys.
Niangalie well City resume na huko aha. Final ya Argentina na France na unapenda ball? Kuna huyu msi umesave na love emojis. Ni dem huyu ni?
Yeah. Ni Kabale.
Eh?
Ni dem.
Ni dem. Nani umesave Figo? Figo ni boy ama ni dem?
Figo ni boys.
Eh?
Boys.
Ni boy. Acha tuone kama kuna kitu. But when I'll do, I'll share the experience. Ngoja. Mbona jina honi nini jina honi nafanya kwa hizi chat zenu? Hmm?
Ni kuflirt tu.
Hivyo hata wewe si hmm? Hmm. Ah, sikiza hii. Ah, tulia, tulia. Si nimeangalia simu ya boy wako. Simu ya boy wa demi. Si nimeangalia simu ya boy wa bibi yake. Aya, sasa hata yako tunaangalia. Ude ulimwambia, huyu boy ulimwambia relax, we shall overcome this bila jasho inshallah. Akasema bila jasho, that's the word. Ukasema na Mungu kwa wingi. Akasema yes bana, naona game nikisinzia. Ukamwambiaje? Mimi first half ishani bo. Acha tu ni doze, nime waste MB zangu kuona Messi akifunga na vile nilikuwa nimekaza. Wewe ukasema, akakwambia utajidenkia. Wewe ukasema nishakazua. Akasema hapana, tulia. Akasema chunga sana usisikie pussy fat. Wewe ukasema hiyo haiwezi. Akasema naimiss. Sikiza, alisema naimiss. Wewe ukamwambiaje me too, kumaanisha anagongaga huyu boy. Umeget? Umeget bro, eh?
Haya, nimeelewa.
Alisema chunga sana unaweza chunga sana usikie pussy fat. Wewe ukasema hiyo haiwezi. Boy akasema naimiss akilia. Wewe ukasema me too ukilia. Akasema igotee manzengu mimbwekse. Imegoteka. Sikiza kiaje, imesemaje? Wewe ukasema ati imesikia honi. Akasema inataka kumwagiwa kiasi ama. Ukasema yes, slowly but steady too. Akakwambia iambie hapo next week hivi. Ukasema next week haitakuwa inataka. Ukamuuliza inataka lini? Hata saa hii inaweza mbaya. Shot mbili tu.
Kwa hivyo mlikuwa mpatane next week na yeye.
Hizi chats ni za December 13. So we are talking of like 3 days ago. Huyu msee ugonga. So huyu boys akasema shots shots.
Huyu nani kwanza?
Wewe ukasema yes na ile emoji za kutoatoa mata anaitwa Figo.
Huyu nani kwanza? Hebu tuone DP yake.
Ukasema utaenda Zido leo. Wewe ukasema why you not picking up the phone man? I know you ain't picking up on purpose. I just wanted to check up on you man. You didn't look so good. What's up? What happened man? I'm worried about you. Talk to me if you feel better or ready to call me. So maybe something happened in between hizo vitu. Nini nini akakwambia thanks for checking on me, niko poa, mashughuli mingi. So haya, wewe umesema unachezanga game pia. Figo new boy amevaa kajezi fulani pia akiwa kwa field. Aliumia kwa field ama unamjua?
Asimu sijaimuona.
Okay.
Mm.
Sasa huyu si anasema I miss it.
Una pia una cheat na boy.
Ukasema yani huyu yani boy anasema na, nigonge next week. Huyu dem anasema sai next week ni ya nini? Sai tu. Sai shot mbili itawe. Short nini? Slow but steady. After game, after futa mechi mnaendanga hii mechi ingine.
Zile ilikuwa tu kuflirt tu.
Huh?
Ilikuwa tu kuflirt.
Kuflirt na msee mnabonga vitu kama hizi. Eh? Kuflirt na msee mnabonga naye vitu kama hizi. Eh?
Huyu si kuflirt. Msi anakuambia nimeimiss.
Wewe una misingi kitu hujaiona. Unaweza miss mzungu wako US na hujai mcheki na hakuna kitu mnafanyanga na yeye. Una huyu boy huyu mnachezanga naye ball juu hata nimeona picha yake profile kwa field eh. So ongea ukweli, sema ukweli tu tujue. Tujue ni lipi.
Well, mimi hata sijui niseme nini.
Mnakulananga na huyo msee. Sema tu. Utazoezi, mnaingia mechi.
Zi.
Si ni ukweli, si tunaona kwa chat.
Zi ilikuwa tu kuflirt tu.
Sio si kuflirt tu, si tunaona. Si tunaona.
Sasa ndio si ni kuflirt tu.
Hiyo si kuflirt. Mbona si amekwambia ana miss? Eh? Si amekwambia ana miss, ukamwambia hata wewe pia una miss. Mwambie uko horny.
Ni mse tulidate kitambo sana.
Sema ni msee, eh?
Na sasa saa hii yenu ni retirement benefits ama? Yenu ni gani saa hii? Eh?
Hakuna, hiyo tulikuwa tunabonga tu, ni vitu zilikuwa kitambo.
Sasa mbona unakaa huko mbali? Si ukaribia hapa.
Nyinyi wote mna cheat, hii ni goal goal.
Kuna cha goal goal hapa. Kwani hii si futa.
Bro, nyinyi wote mna cheat. Wewe una cheat, dem ana cheat, eh? Sasa mnataka aje? Nyinyi wote mna cheat, mnataka aje? Hii mambo tumalizie aje? Bro.
Yeye enda ifanye official na huo msee. Enda ifanye official na huo msee.
Na wewe ufanye official na ule mwingine.
Azi.
Na si pia wewe una cheat bro.
Mi hakuna mahali umepata na cheat.
Mbona una jam na pia una cheat?
Wewe umepata mahali mimi nimeandika ati sijui tupatane ama nifanye nini?
Ai, wewe msee hadi wewe kwanza una simp na paragraphs kaa 10 bro.
Hakuna mahali umepata nimeandika sijui nini.
Si umerudia na juzi na huyo dem na kwanza wewe ndo una simp November.
Na ndo nakwambia huyo ni
Msee hadi mnabuy curtains za nyumba na unamwambia you wanna be the father to your children, sijui nini, wanna be a good daddy. Hadi watu wengine watamani relation, nani sisi hadi tu watu wengine unajua sasa ni sisi wengine tutamani. Na wewe ni mapusi fat tu. Ni ngumu bro. Sasa mnatakaje? Hapa unaonaje hii maneno bro?
aya aende tu kwa huyo msee. Mimi nishamwacha, nimekurelease. Nimempea release letter. Eh. Si uko sawa na huyo msee? Au yuko sawa na huyo msee aje na mnapatana mnabonga vitu zingine hata huko hivyo, vitu zenye hata mimi siongeangi na wasee vitu kaa hizo.
Sasa mimi nakushow ilikuwa kitambo, ni kitu tu ya kitambo, hata akisema na miss ni kitu ili happen kitambo like a year ago kitu.
Hiyo si kitambo. Acha kutudanganya.
Ni kitambo, ni mtu hata hayuko hii mtaa.
Baby yako inatokea kwa number 1 Pal, pia inatokea kwa Duncan, inatokea kwa MO, inatokea kwa Jemo.
Kwa hivyo anaita kila mtu babe, wewe unaita kila mtu babe, siku hizi
Inatokea kwa Maxi.
Sijasema
babe ni jina common.
si asiangalie tu, huyu ni dem kwanza.
MO.
Anaitwa Maureen.
Jemo ni dem.
Jemo ni asiangalie kwanza nimesema kama ni mimi nimesema ama ni wao wamesema.
Rogers ni dem. Rogers anakwambia September 29 babe, namwambia yes honey, uko aje? Niko best. Ulisema sikuoni, ukamwambia come gether. Ni kama utaitikia kukam place niko. Ukamwambia but of course why not? Akakwambia okay, ni kama nitakushow na vile mimi kuja mara mingi. Ukamwambia sawa, can we video call? Sawa, but ujue niko place busy kiasi. Haya sasa ushiki, mbona inakata? Hebu call tena, wewe call ha nini nini, acha tuone. Alikuwa amejipost huyo nani Rogers, ukamkomentia ukisema lips eh? Ukikomentia lips za Rogers akakwambia thanks so fine. Akasema they want a kiss from you. Ukamwambia right now you can get all the kisses you want. Akakuuliza nikujie kesho. Haya October 16.
Yaani vitu unaniambianga ndo naambia mtu mwingine, yani vitu unaambianga mtu mwingine, yani vitu unaniambianga ndo naambia mtu mwingine. Kwani tuko wangapi?
Huyu ni Rogers. Huyu hata si yule wafuta. Huyu ni Rogers eh?
Tuko wangapi?
Huyu ni mwingine.
Naona hata si mi solo, si mi solo eh.
Eh?
Kwa wangapi?
Kuna hapa kuna Mbappe, Cristiano akishindwa
Tuko wangapi?
Na Messi
Hebu kama
usaidizi ni
Messiah.
uniambie tuko kama uniambie tuko wangapi?
Mbappe.
Kama uniambie tuko wangapi? Kama tuseme kweli.
Wako wangapi? Wako wangapi lakini wako wangapi?
Lakini si hata unaona hiyo ni kuflirt tu, hapo hakuna kitu serious. Ni mzee hata hatujai meet.
Sasa huyu Maxi LSP ulikuwa unakwambia babe, I believe you always do it since you feel obligated to help me.
As your girlfriend, and that doesn't always sit right with me. Me taking together she's usa ni mwingine.
Ah, huyo si mimi nasema, si usome ni yeye ameandika. Ni mimi nimeandika?
Eh, si wewe ukamwambia, "Let's not talk about her anymore. Take a break from everything.
Buka kamu.
If you ask me, take it easy on yourself.
Ah ah.
Don't let her manipulate you into thinking you aren't enough."
Hiyo si mimi nimesema, si ni yeye ameniambia hapo.
We ni bi.
No, ah ah.
Ah, jibu swali, we ni bi.
Huyo ni nani kwanza?
Maxi LSP.
Huyo ni boys. Hebu angalia. Si ni yeye ameniambia, alikuwa ananiambia kuhusu demu yake.
Kam karibia karibia hapa useme hizo vitu vizuri.
Na uone hata ni mimi namwambia aache huyo demu yake asimanipulate.
Hizi vitu zote zenye tu fanya pamoja hadi venye nakuweka unaishi life poa bado
Ama ni mimi sijui kusoma.
Basi tutoke kwa huyu na Rogers.
unafanya vitu kama hizo. Na Rogers.
Aturudi basi kwa Rogers.
Lakini Rogers ni mtu hatujai meet.
Juu eh?
Angalia text hadi mwisho.
Sijui kama mshai meet ama mjai meet.
Si angalia text hadi mwisho uone.
Sasa mbona una flirt na yeye basi? Jano ni nani?
Ah, Jano ni dem, Janice.
Hmm? Ngoja. Ulikuwa umepost boyfriend on October 9, akasema boyfriend, ukasema ai wapi, huyu ni murio wangu huku mtaani. Ile siku na post boyfriend mtaandika hapo babe, kumaanisha ulikuwa una try kusema ni kama huna boyfriend eh? Hmm?
Sasa si mimi niende juana boy.
Hmm?
Mimi niende juana boy.
Sikusema sina boyfriend, nilisema siku nitapost boyfriend nitaandika hapo chini babe.
Si azini umeiweka indirect. Umeiandika indirect hauna boy.
Zii.
Mimi
Zii, si angalia tu hata na mimi niwaambie wasee mimi niko na boys na si kila mtu anajua, nani ajui huyo ni chali yangu.
si useme mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Ni sawa tu. We vitu zote nimekufanyia, we uridhike tu nazo. Acha tu mimi nikuache. Mimi siwezi piga dem, sifanyangi hivyo. Acha tu nikuache. Uende umove on na huo wasee. Nani umesema ni Rogers na Figo na Maxi? Eh, chagua watatu.
Maxi, si hata umesikia vizuri, si amekushow Maxi ni alikuwa anabonga story kuhusu mdemzo wake.
Chagua hao watatu. Kwa hao watatu chagua mmoja. Kwa hao watatu hebu chagua mmoja hapo mwenye atakuswitch. Mimi nimeenda. Mimi sikudai.
Sasa
Mimi sidai hizo vako.
Unasema
Hmm? Si ongea na yeye.
ongea na yeye.
Hmm? Juu nyi wote mna cheat, hata yeye ana cheat. Si ubonge na yeye si. Eh, shika. Lakini unakulana na mzee wa futa, shika. Hmm? Si ubonge na yeye.
si hata yeye ana cheat. Si ikae tu hivi.
Si unaonaje ishi hapo.
Aishi hapo.
Hmm?
Mtu anaita msee mwingine wife, si ikae tu kumaanisha si mimi nilikuwa the second option to him.
Ni mapusi fat. We? Is bad. Eh?